Hapa Ikolomani County ni land of gold mining. Juu kwa ajili tuko na gold mining, wasichana wengi hawajasoma, wasichana wengi hawaendi shuleni kwa ajili ya kukosa mapato na wanaenda kutafuta pesa kwa gold mining. Unapata baadaye juu tuko na investors wengi wanatoka nje, unapata wamepachika watoto wetu mimba, wanawazalisha, wakishawazalisha hivyo wanatoroka, wanarudi makwao, wanaacha madada zetu hapa nyumbani wakiteseka.
Okay, tungependa serikali wakati wanapokuja kuendelesha hii mambo na kuchimba madini waweze kumap wasichana ambao waliacha shule, ambao waliathirika, waweze kuwarudisha shule, na wale ambao waliona ni kama walidhulumiwa waweze kuelekezwa vyema, waweze kujua kuwa wao si viumbe dhaifu.
Badala ya kuja kuhudhuria masomo, wanaenda mikodini na kuja shuleni hawaonekani. Wanapokaa nyumbani, matokeo yanakuwa mabaya, hawaonekani darasani. Kwa hivyo ningeomba utawala na serikali pamoja washirikiane, yule mtoto ambaye ndakana awe shuleni asipatikane mikodini, angalau masomo, kiwango cha masomo katika eneo la Ikolomani kiwe cha juu.
Mtoto wa mtu anapata mimba, ukimuuliza ni nani mwenye anakuambia si mtu anapatikana karibu, haswa kule.